Jambo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninayofuraha tele moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala haya Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika La Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu kinachochambua kila juma mada inayoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti katika ukanda wa maziwa makuu. Katika kipindi Maoni Yako juma hii tutaona sababu gani dunia inakuwa eneo la hatari kwa mtu mwenye kusumbuka na vidonda vya ndani au kiwewe.
Amjambo mpendwa msikilizaji wa kipindi Maoni Yako, tunaendelea kukaribisha kwa kuifata kipindi chako cha leo. Katika mchezo wetu wa Kumbuka Kesho ya juma hii, tulifata hadithi ya watu wawili waliotatizwa na vidonda vya ndani au kiwewe. Ndugu Kivumu aliyetoka kufanya ajali na silaha yake, kwa sababu mara nyingi alikuwa akijikuta katika usalama mdogo akiwa nchini jirani. Pia tulisikia dada Neli ambaye ni binamu wa mwalimu anatoka kutamka maneno isiyopendezwa kwa ndugu yake Papi. Tumeweza kusikia namna gani maneno mazito inayojaa ujeuri ambayo inayotamkwa na binti Neli wakati huyo kwa kawaida hapendi vita na hapendi vurugu. Tunaweza sema kwamba vidonda vya ndani vinavyosababishwa na jambo fulani, kwa mfano kiisha kubakwa na watu wa kabila ingine isiyokuwa yake, inaweza pelekea vile vile mwanadamu kuona kama dunia ni mahali au eneo ya hatari, kuona watu wa kabila nyingine kama wao ndiyo chanzo ya maneno yaliyowafikia ama ya shida yaliyowafikia.
Na tutaongea kuhusu swala hili na walikwa katika makala yetu. Tunakuwa na mtaalamu wa afya mmoja wa Rutshuru, Bwana Innocent Gashamba. Pia tutampokea Bwana Justin Chikuru akiwa mwanapsikolojia, kiongozi wa senta inayoshughulikia wahanga wa vidonda vya ndani hapa mjini Bukavu.
Usisite kutoa maoni yako kwa kutuma ujumbe mfupi kunako namba 09 75 48 42 42 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kunako anwani yetu ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na mwenzi wangu Colette Salima toka Bukavu tunakuletea makala haya kama kawaida. Kipindi hiki kinatupeleka jimboni Kivu Kaskazini ambapo baadhi ya watu wamepita katika shida nyingi za vita zinazodumu miaka nyingi. Ni kama vile shida ya watu waliopelekwa porini na kuachiliwa kisha kutoa kiwango kikubwa cha pesa. Vile vile kuna shida inayotokana na kubakwa kwa wamama na mabinti, na hiyo inawaletea matatizo ya mafikiri, na haya inapelekea watu wa jamii mbalimbali kutokuwa na matumaini kwa wengine na kuzani kwamba ni wao ndio chanzo ya magumu au shida za kiwewe au traumatisme iliyowafikia. Hiyo inapelekea vile vile kuona dunia na hata watu wengine kama vile hatari kwao. Mpendwa msikilizaji, hali hiyo iliweza kuhakikishwa naye msimamizi wa wahami katika kempi ya Rwasa mnamo tarafa la Rutshuru, na ambaye anadhani kwamba kutokushirikiwa kwa wahami nayo serikali ya Kongo hata na wanamemba wa jamii wakati wa magumu iliyowapata inapelekea wengi kati yao kuishi na matatizo ya kiwewe.
Na tulipomwoji Bwana Innocent Gashamba, mtaalamu huyo wa afya huko Rutshuru, yeye alitujulisha kwamba mtu anapoathiriwa na kiwewe anaogopa kila kitu na kila mtu, kwa hiyo anaangalia namna gani anaweza kujilinda.
Innocent Gashamba, nini ambayo inaweza kusukuma wahanga zaidi sana wale ambao wamevurugika kichwa, wamekuwa traumatise, mpaka wafikie kuona ya kama mazingira ambamo wanaishi inakuwa kitisho kwao?
Unajua, mtu akisha kupata ile unaita traumatisme, ni kila kitu anaogopa. Anaweza kuangalia hata kipande ya muti, anawaza ni mutu mwenye kuja kumushambulia. Akikumbuka maumivu ambayo alipatwa ya uhanga huo, anajitia ndani ya kichwa chake ya kuwa inawezekana tena vitu virudie, na papo hapo ana develope ile mentale ya kuwaza kama traumatisme inakuwa permanente alors que inawezekana kumuponya.
Ndani ya vipindi vya Kumbuka Kesho tuliona ya kama watu ambao wanakuwa wahanga zaidi sana, binti ambaye alipatwa na shida anakuwa mwenye kuchambana, anakuwa aggressive, inamsukuma kutumikisha hata vitu vya kujikinga kama vile silaha na vitu vingine. Kwa ujumla, alama gani ambazo zinaonekana kwa mtu kama ule, yaani masymptome?
Ndio, aksanti. Unajua mtu kama ule jinsi tulisema mbele, wakati amepatwa na shida ya uhanga vile, akijua ya kuwa inawezekana mambo kama na hayo yamfikie, naye anakamata jinsi ya kujikinga. Kujikinga ni kwa mfano anakuwa na hali ya kukimbia kimbia, na watu kama na hao unamwangalia, hata kama atakuwa akikimbia, lakini hata kosa kama vile kifimbo, jiwe, kukamata jiwe kupigana, ili ni kusudi naye ajiangalie kama naye anaweza kujisaidia, akiwaza ya kuwa maafa ambayo yalipatwa nayo yatamrudilia.
Na hiyo inaweza kuwa na uhusiano gani, yaani relation gani kati ya wale wahanga pamoja na watu wa karibu yake?
Bon, yeye wakati ambapo ana sababu, wakati mtu amepatwa na maafa hayo, kiri yake yanampatia ile sura ya ule muhanga kila mahali ambapo anakuwa. Anaweza hata kukutana na mtu mwenye kufanana naye, anawaza ni yule, anafanana na yule, na ni pale anakuwa sasa anajiepusha yeye mwenyewe, anaangalia kuwa kila mtu mwenye kumsogelea akiwa labda na umbo ya kufanana na yule mwenye alimpatwa na maafa, anakamata kila mtu kama vile adui yake, na ni pale anakuwa sasa yeye mwenyewe. Na wakati anaangalia watu mbili tatu nne wanamujia au wanamuongelesha, anawaza kama anatafuta kuingia tena mwile hali, ndipo anaangalia anakimbia.
Na namna gani kuleta tibu, yaani kutunza hivi vidonda vya ndani ambavyo vinagusa hawa wahanga zaidi sana katika kanda hili la maziwa makuu, mahali ambapo watu wanaishi zaidi sana makabila zinazozana, hata watu hawaaminiane kuhusu shida za zamani.
Inafaa muda ya kutosha ya mtu mwenye kumsogelea mtu ambaye alipatwa na maafa kama na hayo, akuwe na muda ya kujifanya kwanza rafiki yake, akuwe na muda ya kusikilizwa naye, yule mtu ajikute ya kuwa akose huyu anaweza kunipatia suluhisho.
Kusini, ambapo tulikutana na Justin Chikuru, mwana psikologe clinicien mkuu wa kituo cha utafiti na usaidizi cha Europsychotherapie huko mjini Bukavu. Anazungumza na mwandishi wetu pa Bukavu, Espedi Kialu. Tuwasikilize.
Mtaalamu Justin, wakati munapokea watu wanaokuwa na shida ya trauma kwenye ofisi yenu, ni mtazamo gani wanakuwa nayo kuhusu dunia? Ni kweli wanajifungua kwenu au wanawaza kwamba nyie njo muliwazulumu?
Kwa kweli huwa tunapokea watu ambaye wamezulumiwa ama wamepatwa na mshtuko fulani kufuatana na vipindi za maisha, na wakati huwa wanafika katika chumba chetu cha matunzo, kwa kweli wanakuwa wenye kuwa na uoga na inawachukua muda ili waweze kujisikia katika sécurité na katika kukua kabisa katika hiyo hali ya mazungumzo. Na hiyo ni sababu wakati wamepata hiyo mshtuko, wakati wamezulumiwa hivyo, mafikiri yao imechanganyikiwa kiasi, hawajui tena kutofautisha wakati kunakuwa hatari na wakati hakuna hatari. Na kwa hiyo ndio maana wanaona kama hata dunia nzima na popote wanaweza wakaende, hawatajisikia kabisa kuwa en sécurité.
Je, ni kweli kwamba mtu akipatwa na shida ya trauma aamini watu wanaoishi naye?
Ni kweli wakati mtu amekuwa traumatisé ama ameshikwa katika hizo hali za kudhulumiwa, mafikiri yake huwa inachanganyikiwa, na wakati mafikiri yake inachanganyikiwa vile, inakuwa kwake ni nguvu sana kujua wakati gani anakuwa katika hatari. Na hiyo mafikiri kutokuwa timamu si ni sababu anataka, hapana, ni mwili, sababu ameshtuka sana na hajue tena kutenganisha, ama cerveau yake haijue kutenganisha wakati uliopita ama la période passée na wakati ambayo iko ndani ama la période présente. Vile vitu ambavyo vilipita ndivyo vinakuwa vinarudia, ile magumu. Wakati anaona mtu mwenye anafanana na ule mtu ambaye amemsumbua, ile sura tena na ile hali yote inarudia, sababu kimafikiri amechanganyikiwa na kimafikiri amepoteza mwelekeo. Kitu kidogo inamshtua, na yote ambayo atakuwa anafanya atakuwa anajisikia kama anaifanya katika uoga.
Ni mbinu gani munazozitumia kwa kupelekea watu hao kujiaminia na kujisikia huru kujitetea katika jamii?
Ndiyo, kunakuwa tekniki fulani fulani huwa tunatumia kwa kuwasaidia hawa watu, na tekniki katika hii mambo ya traumatisme ya zaidi yenye inakuwa inatumika, sisi tunatumia ile approche inaitwa TCC ama thérapie cognitive et comportementale. Ni kusema ni Therapie ambayo inagusa sana mafikiri ya mtu na namna gani huyo mtu anaweza kujikomporte musosiete. Ni kusema huwa tunawasaidia hawa watu kuweza kwanza kuelewa kama kunakuwa hiyo mafikiri ambayo ilikuwa haiko ya kweli, sababu watakuwa wanakuwa na mapensées tunaita ziko irrationnel, na wanakuwa wana éviter ama kuepuka fasi zenye hawapashi kuepuka, sababu mafikiri yao iko bloqué dans le passé. Sasa tunaita ile technique ya restructuration cognitive kwanza, kwa kuweza kubadilisha ile mafikiri yenye iko irrationnel ama mafikiri ya mubaya, kuwapatia mafikiri mazuri na kwenda kunaangalia ile mafikiri mambo ambao wamewazia kuwa kweli, kuwaonyesha ya kama sio kweli, na katika hiyo mambo ya comportement, namna gani wanakuwa wanajikomporte ama wanajiandaa ndani ya jamii, tunakuwa na hizo technique inaitwa activation comportementale. Ile activation comportementale ni kwenda kunawasaidia pole pole waweze wakarudilie kazi za kawaida ambazo walikuwa wanafanya na wameziacha sababu ya hiyo hali ambao wamepitia. Na kwa wale ambao wamekuwa kabisa traumatisés sana kiango, wanakuwa wanaona ndoto mbaya usiku, wanakuwa wanaona vitu zinawarudilia, au mchana wakiona kitu wanashtuka, kunakuwa technique tunaitwa exposition prolongée ama desensibilisation systémique. Hapo pia tunawaweka katika hali ya kuweza kuambia wakae katika hali ya ukimya kabisa, waweze wakafunge macho ili waweze wakaongee mambo ambayo imepita kitambo, wakati uliopita, lakini wanaizungumza mu présent kama iko inafanyika sai, ili waweze kucréer ile tunaitwa connexion neuronale pour que baweze kufanya différence ya passé na présent. Wanakuwa kabisa tayari kuweza kufanya ile mambo ya mubaya ilipita, waweze wakairudishe katika système informatique ya cerveau, kusudi wakati wataona tena hizo vitu ama watakumbuka hizo vitu, wasikuwe tena wanashtuka ama wanalia, lakini waione kama inakuwa souvenir, ni kitu ambayo iliyopita ambayo haiwezi tena ikawafanye mubaya. Hiyo ndio tunaita hizo technique ambazo tunatumia. Ni kusema kuko ile kwanza na mbele ifanyike, tunafanya relaxation. Katika relaxation ni technique tunatia ili waweze kujisikia kabisa biko à l'aise, biko tranquille, hakuna kitu kinawasumbua. Na ile matekniki kabisa inakamata muda kidogo, sababu inafanyika katika muda ya miezi 3, miezi 6, na kuna wale ambao wanaenda hata mwaka mmoja kufuatana na hali ya mafikiri gisi ilikuwa imepata shida zaidi.
Kwa mwisho, unawaelezea nini wahanga wa matatizo, wahanga wa usalama mdogo, wahanga wa ubakaji ama wahami na watu waliokumbwa na trauma, ili waweze kujua kwamba dunia ni nafasi yao ya kuishi?
Kile ambao tunaweza kuambia wale watu ambao wanaishi katika hali zenye kuwa kabisa ndani ya shida, ndani ya violence, ya fujo, ya mapigano, ili tunawaomba tu wajue kukuwa kunakuwa na hiyo hali. Wakati hiyo mambo inafika, wasiipatie maana sana, ama waanze waza mingi kupitia hiyo mambo iko napitika. Wajue tu kama ndio wamekuwa attaqués, wajue kama ni watu wabaya ndio kwa wanafanya hizo vitu, na wasijizanie kama ni makosa yao, sababu hizo mambo zote ndizo zinatumaka magumu inaingia. Na wakati unaona mambo vile na kufikia, uwe tayari kuizungumza. Tafuta mtu wa karibu, tafuta rafiki, tafuta ndugu, zungumza na yeye, umfasirie ile mambo ambayo ilipita, sababu ile mkuzungumza, ile mkuongea itasaidia cerveau yako kuprogrammer ile événement d'une manière formelle, na haitakuwa désorienté mu cerveau pour que ilete traumatisme. Ndiyo wanaweza wakafanya kile ambao wanaweza, na yenye hawaweze haiko shida yao kabisa, na wajue ya kwamba kila kitu inakuwa na mwisho. Hiyo itapita na kutakuwa wakati wataona hiyo kipindi kama kuwa historia.
Wasikilizaji wapendwa, ni kupitia pendekezo hiyo ndio tunaweka nukta kwa kipindi chetu Maoni Yako. Tulizungumzia mada nipya, sababu gani dunia inaonekana kwa eneo lenye hatari kwa watu wenye kuwa na kiwewe au traumatisme. Unaweza kufuata kipindi hiki mara tena kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Asante na kwaheri.